Tazama kila siku ya Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Na mtazamaji, ni asubuhi njema tena yenye baraka kwako yule ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa kupitia matangazo yetu ya moja kwa moja. Nina imani kabisa umeendelea kubarikiwa na vipindi vyetu kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Karibu tena uweze kuungana nasi katika sehemu nyingine pia ambapo tutaenda kuangazia mambo mengi ambayo yatagusa maisha yako ya kiroho kila siku unapohangaika huku na kule. Na imani leo utaendelea kubarikiwa sana na zaidi. Kwa yule mtazamaji ambaye umeendelea kutufuatilia katika matangazo yetu tangu tulipoanza matangazo haya yanakujia kile ifikapo Jumapili kuanzia saa 12 hadi saa 3 kamili asubuhi. Kwa namna jinsi Mungu alivyokupa neema ya pekee kabisa ambayo imetuwezesha siku hii ya leo tuweze kukutana tena ukiwa kwa kuanza siku mpya ukiwa na pumzi mpya pamoja na nguvu mpya. Natumaini kabisa leo utaenda kujifunza mambo mengi zaidi ambayo ataweza kukunyanyua katika maisha yako ya kila siku. Katika matangazo haya utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini pia matangazo haya unapata moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Habari Star TV au Tumsifu Mungu, YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Kule kule nako utatupata tukiwa mubashara kabisa. Mrusha matangazo si mwingine ni Venita Salvatore, lakini pia mpiga picha ni Elisha Ndaro na mwandaji wa kipindi hiki si mwingine ni Emmanuel Makudiga. Tumekuwa na siku nyingine ya pekee kabisa ambayo Mungu ameweza kutupatia, na hii ni fursa ambapo Mungu ameweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, na huyu si mwingine ni mchungaji John Mkiwa ambaye ni katibu wa kanisa la FPCT jijini Mwanza. Nimeweza kuwa naye wiki iliyopita na leo tena tumeweza kupata bahati ya kuweza kuzungumza naye tena kutokana na mada ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita, na ni moja kati ya mada ambayo iliweza kuibua mjadala mzito na wa makini zaidi kutoka katika maswali mbalimbali ambayo yaliweza kuulizwa na watazamaji wetu, lakini pia kupitia jumbe mbalimbali ambazo ziliweza kutumwa kupitia nambari ya simu ambayo ni 0655770796, 0655770796 ni namba ambayo itakufanya wewe kuweza kuungana nasi katika maoni na kila ambacho tunaenda kukizungumzia kwa sasa. Mada tulionayo ni mada kabambe kabisa ambapo hata wiki iliyopita tulikuwa nayo, lakini kabla ya yote hatuja kuigusia mada, nipende kumkaribisha mgeni wangu. Karibu sana Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Asante sana Andrea. Amina, amina.
Ni fursa nyingine ya pekee kabisa ambayo Mungu ameweza kutupatia kuweza kukutana tena siku hii ya leo kabisa.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu.
Ndio. Wiki iliyopita tulikuwa tukiangazia mada ambayo inasema ipi nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, na tulienda kugusia mengi sana ambayo yaliweza kumgusa kila mmoja, lakini leo tunaenda kuangazia mwendelezo wa mada hii ambayo imekuwa na maswali mengi sana kwa watu wengi ambao wamekuwa wakitufuatilia tangu tulipoanza, na siku ya leo ni katika sehemu ya pili. Lakini kabla tujaanza sehemu ya pili, nipende kabisa tujikabidhi mikononi mwa Mungu kukupitia maombi na kisha tutaendelea. Karibu sana.
Tuombe. Mungu Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa asubuhi njema iliyopendeza machoni pako. Tuseme asante kwa uzima uliotupatia, asante kwa ulinzi uliotupatia usiku wa leo. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Baba, husika nasi tunapoendelea na kipindi chetu hiki, pamoja na msikilizaji na mtazamaji wetu popote pale alipo, na mweka mikononi mwako. Mungu akabariki watu wote ambao tunahusika nao katika kipindi hiki. Tunakushukuru kwa yote, kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina.
Amen, amen. Natumaini kabisa imekuwa ni siku nyingine ya pekee kabisa ambayo Mungu ameweza kutupatia, lakini moja kwa moja tuende sasa katika mada yetu ambayo tuliandaa na ile wiki iliyopita, na leo tuko sehemu ya pili, na maswali mengi yalikuwa yanaulizwa kutoka kwa watazamaji kuhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, na hususan leo ukasema tutagusia hasa tukiangazia kazi na kazi na nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Ni mambo yapi ambayo leo tunaenda kuiangazia na ni kipi ambacho umeweza kutuletea siku ya leo mchungaji?
Tulipoishia Andrea Jumapili iliyopita, tulisema Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kila mtu.
Ndio.
Haijalishi ni Mkristo, maadamu ameumbwa na Mungu na anaishi duniani. Lakini leo tuangalie kazi au faida au kazi sasa za Roho Mtakatifu. Zipo kazi nyingi, lakini kulingana na muda wetu tutaangalia kazi chache. Ya kwanza kabisa ni Roho Mtakatifu hututia nguvu na ujasiri. Ndio aliandika Yesu alipokuwa na wanafunzi. Inaandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ni nguvu ya namna gani? Ni nguvu ya kiimani, nguvu ya kumwamini Mungu. Kumbe kumwamini Mungu kwamba Mungu yupo, Mungu ni roho, Mungu ni nani, inategemea na roho, ushawishi ama uwezesho wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokea nguvu ya kiimani kupitia Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndio.
Tunapata ujasiri wa kumshuhudia Kristo na kutangaza habari njema. Petro kabla ya Roho Mtakatifu alikuwa muoga na mwenye wasiwasi na mwenye mashaka, aliyekuwa akimkana Yesu. Lakini baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu alipata ujasiri wa kumshuhudia Kristo na kutangaza habari njema. Tunapata nguvu ya namna gani? Tunapata nguvu ya kutuwezesha kushinda majaribu. Mwanadamu kama mwanadamu hana namna ya kushinda majaribu ambayo yanamkabili kila siku. Lakini kupitia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha, anatupa nguvu ya kushinda majaribu. Hiyo ni faida ya kwanza, kwamba tunapata nguvu na ujasiri katika maeneo ambayo nimeyataja. Faida ya pili, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Tukishamwamini Mungu hatuwezi kuwa tunatembea, huwezi kutembea na mchungaji kila siku anakufundisha, lakini wakati mwingine huwezi ukatembea na Biblia masaa yote, kila ukifika mahali unasoma. Lakini tunapokuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mwalimu, hutufundisha neno la Mungu, hutufundisha kuomba. Mkristo hawezi kujua kuomba kama hana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha yale ambayo pengine mwanadamu wa kawaida hawezi kutufundisha, lakini Roho Mtakatifu anatufundisha.
Ndio.
Hiyo ni jambo la pili. La tatu, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Inaandikwa katika Matendo sura ya 8 mstari wa 29. Anatuongoza katika kutenda kweli ya Mungu. Hatuwezi kutenda kweli ya Mungu ipasavyo sisi kama si kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu mjanja, hakuna mwanadamu mwaminifu, isipokuwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ndio tunaweza kutenda kweli ya Mungu. Cha pili hapo, hutuongoza katika kutenda mapenzi ya Mungu. Ni ngumu kuyafanya mapenzi ya Mungu kama hatuna uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza kutenda mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anatuongoza katika safari ya imani. Ni ngumu sana kusafiri katika safari ya imani bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Wana wa Israeli waliposafiri kutoka Misri kwenda Kanaani, ilibidi Mungu awaongoze. Kwa ule uongozi tunasema waliongozwa na nguzo. Ile nguzo ya moto ni mfano wa Roho Mtakatifu.
Mfano wa Roho Mtakatifu ndio.
Maana yake safari ya imani, safari ya kwenda mbinguni, hatuwezi kufika bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Nimetaja tatu hizo. Sijui katika hizo tatu labda kuna swali unataka tufafanue. Tumesema ya kwanza, Roho Mtakatifu tupa nguvu na ujasiri. Ya pili, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ya tatu, Roho Mtakatifu ni kiongozi.
Sawa. Roho Mtakatifu anatupa nguvu, Roho Mtakatifu ni mwalimu, lakini pia ni kiongozi.
Ni kiongozi.
Kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa na kwa muumini yeyote kutoka dhehebu lolote ambaye anajiuliza, je, Roho Mtakatifu anawezaje kuwa mwalimu katika maisha yangu na nitawezaje kujua kama Roho Mtakatifu ananiongoza katika maisha yangu ya kila siku?
Tulizungumza Jumapili iliyopita kwamba Roho Mtakatifu tunamgawa katika utendaji wa kazi katika maeneo matatu.
Maeneo matatu ndio.
Tulisema Roho Mtakatifu juu yetu, ambao ni juu ya wote wenye mwili. Lakini tulisema Roho Mtakatifu pamoja nasi.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Tunaposema Roho Mtakatifu pamoja nasi ni katika utendaji wa kazi. Labda nitoe mfano mmoja. Inapatikana kitabu cha Waamuzi sura ile ya 13. Samsoni alipokuwa akienda kwenye nchi ya Ufilisti, alikutana na simba. Mwandishi wa kitabu cha Waamuzi anasema hivi, Roho wa Mungu akamtia nguvu, akamchana yule simba vipande. Aliyemtia roho nguvu ni Roho wa Mungu. Alimshukia ghafla pale, akamtia nguvu tofauti na nguvu ya kawaida ya kibinadamu, akawa na nguvu ambayo ni ya tofauti sana.
Akamkamata simba na akamchana kwa mikono. Kwa hiyo lakini Roho Mtakatifu utendaji wake wa tatu ni Roho Mtakatifu ndani yetu, ni kuwa ndani ya muumini.
Ndio.
Kwa hiyo atakuongoza Roho Mtakatifu kwa sababu atakuwa ndani yako.
Ndio.
Umemkaribisha kuwa ndani yako. Unajua Roho Mtakatifu sio pepo mchafu, sio roho mchafu. Roho mchafu anamvamia mtu anaenda sokoni, Roho mchafu anamvamia mtu anaenda kazini, Roho mchafu anamvamia mtu bafuni, anamvamia popote. Roho Mtakatifu sio roho mchafu. Roho Mtakatifu anaingia mahala ambapo amekaribishwa, mahala ambapo moyo wa mtu umejiandaa kumpokea. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, ndipo anatuongoza, ndipo anakuwa mwalimu,
Ndio.
ndipo anatutia nguvu anapokuwa ndani yetu.
Anakuwa ndani yetu.
Yes.
Na kulingana na Yohana 14 na ule mstari wa 26, Roho Mtakatifu ana jukumu gani kwa mwamini?
Isome vizuri hiyo.
Naona ungepitia kwenye Biblia hapa.
Tuisome vizuri ni ile Yohana 14.
Kulingana na Yohana 14. Ndio.
Ngoja tuiweke vizuri ili wasikilizaji wetu waweze kutupata. Yohana 14 mstari wa ngapi unataka?
26.
Wa 26.
Roho Mtakatifu ana jukumu gani kwa mwamini?
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ndio.
Nafikiri imejieleza vizuri sana.
Imejieleza yenyewe.
Tuna kipengele na kazi ya nne ndio ilikuwa ni msaidizi. Ndio hapa sasa tulipokuwa tunakuja.
Ndio.
Roho Mtakatifu kama msaidizi. Anasema mwandishi kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ulitaka kusema nini hapo, Andrea?
Ndio, mara kuna watu wengi wamekuwa wakijiuliza jukumu gani kwa mwamini. Je, kwa yule mwamini ambaye amemkiri Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yake, huenda wengine wamekuwa na utata zaidi, majukumu gani ambayo ameyafanya licha ya kwamba umeyataja, na maswali mengi zaidi watu waliweza kuyauliza kupitia mada yetu hii, na leo tumeenda kugusia kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya kila siku. Kulingana majukumu yapo mengi sawa, lakini pia umetupatia mifano mbalimbali kutoka kwenye Biblia na hata pia kwa manabii ambao wameweza kuandika vitabu hivi, na kwa namna jinsi Roho Mtakatifu alivyowatendea kazi katika maisha yao, na pia ukagusia hata kwa wana wa Israeli na umegusia pia kwa Samsoni. Je, vipi kwa kanisa la leo sasa? Je, Roho Mtakatifu jukumu lake ni lipi kwa
Ndio haya sasa ambayo tuna haya yote tunayo,
kupitia karama na vipawa ambavyo ameweza kutupatia
tukiacha mbali na vipawa ambavyo viko kwenye lile eneo la pili la kwamba Roho Mtakatifu pamoja nasi katika kutenda kazi ya Mungu anakuja kutusaidia. Ni kwa mfano, nitoe mfano mmoja katika hilo ulilolisema, kutoa pepo hahitaji kutumia nguvu. Kutoa pepo tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Tunasema kwa jina la Yesu toka, na unaona pepo anatoka. Mgonjwa kwa jina la Yesu anainuka, anainuka. Ni nini kinachofanyika? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja ndani ya huyu, ya wewe unayesema roho pepo toka. Yuko amekuja pamoja na wewe kusaidiana kazi. Asipokuja kusaidiana kazi na wewe utasema toka kuanzia asubuhi mpaka jioni, pepo hatoki. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja kusaidiana kazi na wewe pamoja nasi katika utendaji wa kazi, anatusaidia katika utendaji wa karama sasa. Anaturahisishia kufanya kazi. Ni kama fundi makenika kushusha injini. Ukimnyang'anya spana hawezi kuishusha injini ya gari. Hata kuifungua tairi ya gari hawezi kuifungua. Lakini ukimpa vitendea kazi, dakika mbili ameshafungua nini? Ameshafungua tairi. Kwa hiyo tuna utendaji wa karama za Roho Mtakatifu ni pale Roho Mtakatifu anakuwa anatenda kazi pamoja nasi, kuturahisishia kazi. Unaifanya kazi ya Mungu bila jasho na bila majuto. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe katika kuitenda ile kazi.
katika kuitenda kazi? Sawa. Je, umewahi kupata uzoefu wote wa Roho Mtakatifu kukuongoza kwenye maamuzi yako fulani? Na unaweza ukatueleza pia kwa ufupi?
Mara nyingi sana Mfano, unataka kusafiri na unaomba Mungu kwa ajili ya ile safari ya kufanikishe na nini, alafu baadaye kuna kipengele kiko kule chini tukikifikia hicho, baadaye unasikia sauti kikusemesha kwamba hiyo safari ahirisha.
Mfano. Ndio.
Na hizi zimewatokea watu wengi sana, hiyo safari ahirisha, ama kwa ndoto ama kwa sauti ya kama unanongonezwa na mtu kwamba hiyo safari ahirisha, ama umeketi mahala ambapo kwa mfano umeketi umeweka hela mfuko huu, mfuko wa kushoto umeweka hela, na umekaa mahala kuna mtu anawinda kukuibia ile hela. Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba hamisha hiyo hela. Sasa huwezi kujua, watu wengi hawajui kama ni Roho Mtakatifu anasema kwamba nisikia moyo unaniambia, moyo ulikuwa unaniambia kwamba toa ile hela. Unahamisha ile hela, na ukiacha kuihamisha ile hela unakuja kutoka hapo unafika mahala ile hela haipo. Roho Mtakatifu alikuambia uhamishe hiyo hela kwenye huo mfuko, kwa sababu kuna mtu alikuwa ameshaona na hela katika ule mfuko, uhamishe uweke sehemu nyingine.
Weke sehemu nyingine
Kwa ni vitu vingi, ni vingi sana ambavyo Roho Mtakatifu anatusemesha. Anatufundisha mambo yajayo kwa ndoto kwamba kuna hili na hili na hili, mapema na kujulisha kabla hata wakati haujafika.
kabla wakati hujafika.
Ni hizo kazi za Roho Mtakatifu.
Sawa. Namna jinsi ulivyoeleza umeeleza kwa uzuri sana, lakini pia kuna mtazamaji mmoja hapa anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, naitwa Edward Bernard Sangalo, nipo Kongwe Dodoma, niko live na wafuatilia, hakika nabarikiwa sana na somo hilo la Roho Mtakatifu. Huyu anaendelea anasema kwamba anabarikiwa na somo ambalo linaendelea kwa sasa, namna jinsi kazi ya Roho Mtakatifu inavyofanya kazi na kwa namna jinsi ambavyo unatufafanulia Mchungaji John Mkua, katibu wa kanisa la FPCT hapa Mwanza. Ni changamoto gani ambayo umeweza kukutana nazo sasa unapojaribu kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu? Maana umetuambia ni lazima utakuwa unaisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Je, kwako ni changamoto ipi ambayo umeweza kukutana nazo?
Changamoto sio kubwa kwangu kwa sababu kwanza ukisha kuwa na Roho Mtakatifu, unachokihitaji ni kumjua Roho Mtakatifu, kwa sababu si kila sauti tunazosikia ni za Roho Mtakatifu. Na ndio maana waumini wengi wanaweza kutapeliwa, wanaweza kudanganywa. Sio kila ndoto uliyoiota na sio kila sauti unayoisikia kwamba ni ya Roho Mtakatifu. Sauti zingine ni mawazo yako.
Ndio.
Nafikiri huwa kila siku ukilala unaota ndoto. Sio kila ndoto unayoiota utaifanyia kazi, kwa sababu zingine ni za uchovu, zingine ni kwa sababu ya kile kitu unachokiwaza kila siku.
Ndio.
Lakini ukisha kuwa mtu mzima katika imani, katika kumjua Mungu, ukiota ndoto ambayo ni Roho Mtakatifu amekusemesha, utaielewa kwamba huyu ni Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo inahitaji uwe mtu mzima kiroho, uwe mtu mzima katika kumjua Mungu, ndipo unaweza kupambanua sauti.
Kumjua Mungu.
Ni kama ilivyo kawaida kwa wanadamu kwamba mtu mzima anaweza kupambanua sauti, lakini mtoto mdogo hawezi kupambanua sauti.
Ndio. Mtoto mdogo umri wa
Kwa mfano, mimi hapa ni mtu mzima, naweza nikaipambanua sauti ni ya pikipiki, hiyo sauti ni ya gari, gari gani inapita basi, hiyo ni nini? Ni Utom.
ndio.
Hiyo ni sauti ya basi, ni Scania.
Ndio.
Ni mtu mzima, lakini mtoto hawezi kupambanua hicho kitu. Umenielewa sasa hicho?
Ndio.
Ni kwa sababu nimekuwa na muda mrefu wa kuzisikia hizo sauti, ni rahisi ya kupambanua kwamba sauti hii ni ya kitu fulani.
Ndio.
Kwa hata katika maisha ya Kikristo, maisha ya waumini, tuna waumini ambao ni wachanga kiroho, ambao hawawezi kutafasiri sauti na kuzipambanua kama Mkristo wa muda mrefu ambaye amekomaa kiimani. Ana uwezo wa kupambanua sauti kwamba hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani.
Sauti.
Elia alikuwa mtu mzima, siku moja akawa mahala ukapita upepo mkali sana, mara ukaangusha mawe, mara ngurumo, mara radi. Lakini kwa sababu ni mtu mzima anamjua Mungu, akasema huyu sio Mungu. Baadaye sauti ya upole na utulivu akasema hii ndio sauti ya Mungu. Na Mungu akamsikia anaongea. Kwa hiyo inahitaji uwe mtu mzima kuipambanua sauti ya Mungu na isiyokuwa ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Sio kwa sawa. Na je, unaweza kugusia pia ukatupatia mifano kupitia kwenye Biblia ili kila mmoja aweze kubarikiwa na kuna kile mafungo ambayo ataweza kumsaidia.
Kwa upande upi?
Kwa upande huu tulionao.
Hapa tuna kwa mfano sasa hivi tulikuwa tunaenda pointi namba 4 inayosema Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Ndio. Nasema ndio. Ndio.
Na tuna mistari iko hapo.
Ndio.
Tunaweza kuisoma ama kuna maswali ya wateja hapo?
Bado tunaweza tukaendelea.
Tuendelee na pointi namba 4 inayosema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Anatusaidia nini? Hutusaidia kuomba. Mtu kama hana Roho Mtakatifu hawezi kuomba ipasavyo.
Ndio.
Kwa hata kuomba tunasaidiwa na Roho Mtakatifu. Anatuwezesha kuomba. Lakini Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatusaidia kutafasiri mafumbo ya Mungu.
Ndio.
Labda tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Roho Mtakatifu anatusaidia kutafasiri mafumbo ya Mungu.
Ndio.
Lakini Mungu ametufundisha sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatusaidia kutafasiri mafumbo ya Mungu.
Mafumbo ya Mungu ndio.
Manake kama mtu ana Roho Mtakatifu ni ngumu kutafasiri mafumbo ya Mungu. Lakini mwenye Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatusaidia kutafasiri mafumbo ya Mungu. Ndio anachomaanisha Paulo hapo.
Ndio anachomaanisha hapo Paulo, sawa. Lakini pia kuna mtazamaji naye pia anasema kwamba Mchungaji John, nimekuelewa sana juu ya somo la Roho Mtakatifu, barikiwe. Naitwa Chazi Milangasi kutoka Kongwe. Huyu amebarikiwa na namna jinsi ulivyolifafanua. Lakini huyu anasema shalom shalom watumishi wa Mungu, naitwa Esther nipo Buhongwa, nawafuatilia hapa na ninabarikiwa sana na somo hili la Roho Mtakatifu. Naona watu wengi zaidi wanazidi kubarikiwa kuhusiana na kazi ya Roho Mtakatifu, na umetuambia leo na vipengele vingi sana, na sasa umetuelekeza katika kipengele cha 4.
Tuko kipengele cha 4, Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Ndio, Roho Mtakatifu ni msaidizi, na kwa namna jinsi ulivyofafanua anavyosaidia kila mmoja katika maisha ya mwanadamu. Lakini vipi kwa yule mtu ambaye si muamini na bado hajamkiri Yesu Kristo katika maisha yake na hana dhehebu lolote?
Kwa sehemu utendaji wa Roho Mtakatifu hawezi kuukwepa. Nafikiri umewahi kusikia mtu anakuambia, yaani nilisikia roho inakataa. Huyu hasali, hajamwamini Mungu, ana mambo yake, lakini anakuambia nilisikia roho inakataa kabisa, yani nikaahirisha. Kumbe lile basi likaenda kupata ajali, nilikuwa nasafiri.
Ndio, ndio.
Unaona? Lakini huyu mtu sio hajui kumuomba Mungu, hasali, ni kwa sababu Roho wa Mtakatifu yuko juu yetu.
Ndio.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kumtokea mtu wakati wowote. Katika Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 9,
Ndio.
tunampata mtu anaitwa Paulo au Sauli, aliyekuwa akilitesa kanisa la mitume, kanisa la kwanza la mitume. Paulo huyu anashuhudia, anasema nalikuwa nikisafiri, lakini ghafla nikakutana na mwanga mkali ukanipiga, na kisha nikasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Anauliza, anasema, anaambiwa ni mimi Bwana, ni Yesu Kristo unayeniuzi.
Ndio.
Paulo anatokewa na Mungu ambaye si wakati huo sio mlokole, sio Mkristo. Tuseme sio Mkristo, ila ni Farisayo, alikuwa muumini wa dini ya Kiyahudi. Lakini anatokewa na sauti ya Mungu kwa makusudi maalum. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kumtokea mtu yeyote, au Mungu anaweza kumtokea mtu yeyote kupitia Roho Mtakatifu, hata asiyekuwa muumini. Kama Mungu atahitaji kusema na yule mtu, atamtokea.
Ndio. Sawa. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba Peter Zakayo wa Kahama, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba ninawafuatilia live, nimefuatilia sana mafundisho ya mtumishi na aweze kubarikiwa sana. Na huyu si mwingine anasema kwamba ninabarikiwa sana kwa somo hili zuri kutoka kwa mchungaji John Mkuya. Naona Mkuya, watu wengi wanafuatilia zaidi na wengi wanabarikiwa kwa kile ambacho tunakieleza kwa sasa.
Mkua,
Kutokana na kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini, ni hatua zipi sasa mtu anaweza kuzichukua binafsi ili kuweza kumkaribisha Roho Mtakatifu kuzungumza naye zaidi katika maisha yake?
ukimwamini Mungu Unasikia Andrea? Tulisema siku ile kwamba ukishazaliwa mara ya pili ukawa mtoto wa Mungu, sio jukumu lako kumtafuta Roho Mtakatifu, ni jukumu la Mungu kukupa Roho Mtakatifu.
Kupa Roho Mtakatifu, ndio.
Maana ni kwa waaminio. Petro anawashuhudia walipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekoste, Matendo sura ya 2, walipomuuliza akasema hii ni kwa wote waaminio. Kwa hiyo hata waliofika pale siku kwenye ile nyumba walipokuwa mitume wamejazwa na Roho Mtakatifu, waliofika pale na wao walijazwa. Maana yake Roho Mtakatifu kama anavyosoma Yoeli katika kitabu cha Yoeli sura ya 2, labda tupasome hapo wasikilizaji wetu, ndugu aliyeuliza swali tumjibu vizuri. Yoeli sura ya 2 mstari utakuwa wa 28. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Nitamimina, Mungu anamwambia Yoeli, itafika wakati nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Maana yake kwa mwanadamu yeyote, kabila gani, rangi gani, taifa gani, Mungu alikusudia tangu wakati wa nabii Yoeli kwamba utafika wakati ambao ni wakati wa Agano Jipya, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa nini alisema hivyo Mungu? Kwa sababu zamani Roho Mtakatifu alikuwa ni wa mgao, hakuwa kwa kila mtu.
Ndio. Ndio.
Mtu ambaye Mungu alimkusudia kwa kazi maalum ndiye alimgawia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Akikuita kwa kazi ya unabii ndio utapewa Roho Mtakatifu. Mfalme ndiye atapewa Roho Mtakatifu wakati mwingine.
Roho Mtakatifu, ndio.
Hakuwa kila mtu alipewa na Roho Mtakatifu. Hata wakati wa Musa, Musa alichagua watu 70 na hao wakajazwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumsaidia kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akasema siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa Roho Mtakatifu ameachiliwa kwa kila mtu, ni kazi ya mtu kufungua moyo wake na kumpokea Roho.
Kumpokea.
Yes.
Sawa. Lakini pia kuna swali hapa linatoka kwa mchungaji Mchome kanisa la EAGT Same. Huyu anasema, je, ni sahihi mtu kusema Roho Mtakatifu hatoshi?
Ni lugha za kwetu, ni lugha zetu.
Ndio.
Yaani maana yake anataka hatoshi kivipi, maana yake hajaenda sana, lakini nafikiri inaweza ikawa ni lugha tu kwamba Roho Mtakatifu tunamhitaji kwa wingi.
Ndio.
Anamaanisha hivyo.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Tunamhitaji kwa wingi, na naweza nikasema kweli leo Roho Mtakatifu ni kama hatoshi.
Ndio.
Yaani tuna utendaji wa Roho Mtakatifu sasa hivi ni si kama kule nyuma.
Ndio.
Si kama kule nyuma. Roho Mtakatifu alipokuwa mwingi wakati wa mitume, si yule ambaye leo yuko sahihi.
Si yule ambaye leo yuko sahihi, ndio.
Yuko sahihi. Hatoshi kwa sasa hivi, hatoshi. Ni kwa sababu hatuna muda sana wa kumtafuta Mungu. Hatuna muda sana wa kumtafuta Mungu.
Wa kumtafuta Mungu.
Yeah.
Na kama hatuna muda wa kumtafuta Mungu, hapo nitakuja na swali nini ambacho tutakiwa tufanye. Lakini tukielekea moja kwa moja kwa watazamaji, huyu anasema kwamba naitwa Lameki Chalo, niko Dodoma. Mchungaji John, nabarikiwa sana na somo la Roho Mtakatifu. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, naitwa Happy Mbilinyi, niko Dar es Salaam, nabarikiwa sana na mafundisho haya. Na huyu si mwingine anasema kwamba mimi Jose Geoffrey kutoka Amani Tanga, nabarikiwa mtumishi. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Bwana apewe sifa, anaitwa Simoni, asante sana kwa somo zuri. Lakini huyu si mwingine naye pia anasema watumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, naitwa Angel Sukmas, niko Manyara. Neno limeweza kunifundisha sana kuhusu Roho Mtakatifu, kazi yake kwetu sisi. Tumezungumza hapo na ukasema kwamba kuna mchungaji Mchome huyu Kutoka kanisa la EAGT Same. Amesema Roho Mtakatifu hatoshi, na ni swali ambalo tulikuwa tunalifafanua hapo. Naye pia umekiri yupo lakini hatoshi kwa sasa kutokana na namna jinsi mambo yanavyozidi kubadilika.
Yupo ila hatoshi.
Je, nini ambacho kinatakiwa sasa? Ni mbinu zipi ambazo zinatakiwa tuzitumie?
Kwanza, kwa nini hatoshi? Ni lifestyle tulionayo leo. Kanisa la leo ni tofauti na kanisa la kwanza la mitume.
Je, unamaanisha kwamba kwa sasa maasi yamezidi sana kuliko?
Siongelei maasi. Maasi hayamzuii Roho Mtakatifu kuwepo mwingi. Ila wamtafutao Mungu ndio wanasababisha Roho Mtakatifu asiwepo mwingi. Haihusiani na maasi. Maasi haiwezi kumzuia Roho Mtakatifu kuwepo mahala, isipokuwa ni watu wanaomtafuta Mungu.
Ndio.
Hao ndio wanamsababisha Roho Mtakatifu awepo mwingi au kidogo. Unaona, wakati kanisa linazaliwa la mitume, Roho Mtakatifu alikuwa mwingi sana kwa mujibu
Kwa mujibu wa mchungaji Mchome, ndio.
wa mchungaji Mchome. Hata ilipotokea mtu, hata miaka ya nyuma, nafikiri huyu atakuwa ni mtu wa aliyeokoka labda kama miaka 70, 80 kuja 90.
Ndio.
Anaelewa miaka ile ndio watu wanaanza kuitwa walokole. Unielewa Andrea? Ndio wanaanza kuitwa walokole. Walikuwa watu hawana neno zuri la kuwaita, waliita walokole waliookoka miaka ya 80 kuja 90. Sasa ukienda hata kwenye ibada, ilikuwa ni kila siku lazima watu wakiomba wanene kwa lugha, kitu ambacho leo ni kichache. Ni kwa nini watu walienda kanisani kabisa, mioyo imefunguka kwenda mbele za Mungu. Leo unajua hata ibada zimebadilika sana. Leo watu wanaenda ibadani kupeleka matatizo tu na sio kwenda kumwabudu Mungu.
Unamaanisha waigizaji wamekuwa ni wengi sasa.
Uigizaji mwingi, uigizaji upo, lakini uchovu ni mwingi. Hata kwetu wachungaji uchovu ni mwingi, tuko busy na mambo mengi sana ya kimaisha. Kwa hiyo tuna muda mchache wa kuwa karibu na Mungu. Sasa kadri unapokuwa na muda mchache wa kuwa karibu na Mungu, ndivyo unakuwa na Roho Mtakatifu kwa uchache. Kwa uchache kama anavyosema mchungaji Mchome, unakuwa na Roho Mtakatifu kwa uchache pia, kwa sababu hauna muda wa kuwa karibu na Mungu. Tumebanwa sana na mambo ya kimaisha. Tumebanwa sana. Kwa hiyo kuna ukweli.
Ndio, sawa. Tumebanwa sana na mtindo wa maisha na tunamfanya Roho Mtakatifu kuwa mchache, ila yupo.
Yes. Kuwa mchache ila yupo.
Sawa, tunamfanya kuwa mchache lakini ila yupo.
Ila yupo.
Sawa, kulingana na namna jinsi ulivyoeleza, lakini pia na kusema kuwa hali halisi ya maisha ya mwanadamu, namna jinsi yanavyobadilika, mitandao ya kijamii inavyozidi kuongezeka, usasa unavyozidi kuongezeka, hata pia makanisani. Wewe ni mchungaji lakini pia ni katibu wa jimbo la kanisa hili la FPCT Mwanza. Ni nini ambacho sasa mnakiangazia hasa kuhusiana na kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini, hususan tukijikita katika makanisa haya kwa kueneza kazi ya Bwana?
Ni watu wapate muda wa mafundisho. Watu wapate muda wa maombi. Roho Mtakatifu yupo na anapatikana. Lakini huwezi ukampata nje ya maeneo hayo, kwamba mtu hamna muda wa neno, hamna muda wa maombi. Utampata wapi Roho Mtakatifu? Maana watu wanapokuwa katika maeneo hayo, ndipo pale Roho Mtakatifu anakuwa anawatokea.
Sawa. Lakini pia ngoja tuangalie, kuna swali pia la mtazamaji pia naye pia naona ameweza kutupatia hapa. Huyu anaitwa, huyu ni mzalishaji wa nyimbo za Injili, tunaweza kusema ni director, anaitwa Davis. Nafuatilia kwa karibu sana baba yangu mchungaji John, katibu wetu wa jimbo la katibu wetu wa jimbo. Nasema somo zuri sana, asante kwa kutuhudumia kwa somo zuri. Swali langu, je, mtu atajuaje kuwa tayari nina Roho Mtakatifu, na je, kuna ishara gani kwa Mkristo inayoonyesha kuwa amejazwa na Roho Mtakatifu?
Ishara ya kwanza ni kunena kwa lugha mpya.
Ndio.
Hatuna maelezo yake. Yaani iko hivyo tu kwamba tunanena kwa lugha mpya. Lakini ishara ya pili kwamba mtu ana Roho Mtakatifu ni kuona tunda la Roho ndani ya mtu. Unaishi naye, unauona ana uaminifu tofauti na uaminifu wa kawaida.
Ndio.
Ana upendo tofauti na upendo wa kawaida. Ana uvumilivu. Ni mtu mwenye kiasi, sio wa tamaa na matamanio.
Yani tabia yake inatudhihirishia kwamba huyu hata kama hatukumuona siku moja ananena kwa lugha, lakini huyu ana Roho Mtakatifu.
Na Roho ndio.
Lile tunda la Roho ndani ya mtu haliwezi kujificha.
Haiwezi kujificha, sawa.
Haliwezi kujificha. Paulo walimjua kwamba lakini wewe mbona unafanana na Yesu? Anajaribu kubadilisha kusema na nini, hapana.
Na hata Petro pia alipomkana.
Yes, ndio hapo Petro. Kwa hiyo hatuwezi tunaweza tusijimsikie mtu ananena kwa lugha, lakini tutaona tabia, matunda la Roho.
Ndio. Tutaona tabia. Ndio, sawa. Na imani David Lucas huyu atakuwa umemjibu vyema kabisa, lakini pia naona ni kama mshirika wako wa karibu sana. Na huyu si mwingine anasema kwamba naitwa Paul Kano, nipo pamoja nanyi na wafuatilia tangu mwanzo mpaka tamati mwa kipindi. Lakini huyu anasema kwamba watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema mafundisho ya Roho Mtakatifu yamenigusa sana, wengi tulikuwa hatuyafahamu. Shalom shalom. Anasema somo limenigusa kwa kweli. Na huyu si mwingine anasema Bwana apewe sifa. Naitwa Edwini Jackson, nipo Dodoma na nabarikiwa sana na kwa somo zuri, Mungu aweze kuwabariki sana. Lakini usema kwamba watumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Angel, anasema kwamba nabarikiwa sana na mafundisho ya somo la Roho Mtakatifu. Mchungaji barikiwa na kupata vizuri sana. Na huyu si mwingine wengi wamekuwa wakituma jumbe kwa namna jinsi wanavyobarikiwa kutokana na somo hili la Roho Mtakatifu. Huenda watu wengi sana wamekuwa na kutamani kujua Roho Mtakatifu katika maisha yao, namna jinsi anavyowagusa katika maisha ya kisasa, na hata pia tunapoelekea ukingoni katika kipindi hiki, tunapoenda kutamatisha sasa, ni hatua zipi ambazo wanatakiwa wazifanye na wazifuate watu wote ili waweze Roho Mtakatifu aweze kukaa katika maisha yao ya kila siku?
Wawe na muda wa kumtafuta Mungu. Tuwe na muda wa ibada. Leo watu wengi huwezi mtu akapata Roho Mtakatifu, anasali ni Mkristo lakini anasali kwa miezi mitatu, anasali mara moja.
Ama mwingine anaweza kushangaa na kwambia sijawahi kuona mlango wa kanisa sasa nina mwaka.
Kwa hiyo anapishana kabisa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo tunamtafuta Mungu kwa ibada.
Ndio.
Njia kubwa ni ya ibada tu.
Ndio.
Maana hata mitume walijazwa na Roho Mtakatifu walikuwa pamoja kwenye ibada. Yeah. Tumpe muda Mungu, tumtoe muda wetu kwa ibada.
Kwa ibada.
Yeah.
Na ndio ushauri wako wa leo.
Ndio jambo kubwa.
Sawa kabisa. Na kwa yule mtazamaji sasa ambaye anatamani pia kukupata na kufahamu mengi zaidi kutoka kwa Mchungaji John Mkua.
Tuwape namba ya simu. Ni 0754 830 386. 0754 830 386.
Sawa kabisa. Na ndio.
Au anataka kujua ninasali na kanisani?
Na lazima watahitaji kukufuatilia pia mahali ulipo.
Nipo kanisa la FPCT Kiseke, tupo katikati ya Kiseke A na Kiseke B.
Ndio. Ndio.
Ukiwa unatoka Sabasaba baada ya Kiseke A, kanisa letu liko upande wa kushoto, utaona ubao umeandikwa kanisa la FPCT Kiseke. Ibada zetu zinaanza saa 2 kamili asubuhi, tunamaliza saa 4:30 na saa 5 kamili tunakuwa tumetoka. Karibuni sana.
Na asante sana Mchungaji John Mkua na katibu wa kanisa hili jimbo hili la FPCT. Mungu akubariki sana kwa namna jinsi unavyoendelea kufanya kazi ya Bwana.
Amina. Mungu akubariki.
Kwa yule mtazamaji pia ambaye umekuwa ukiendelea kutufuatilia, nikupe kongole kwa nafasi hii ambayo umeweza kuitenga kutufuatilia na kututazama moja kwa moja tukiwa mubashara kupitia Star TV. Na hapo ndipo tumefikia tamati, licha watu wengi sana kuendelea kutuma jumbe zao kutokana na Roho Mtakatifu, namna jinsi anavyofanya kazi. Kutokana na mada hii, nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini, mimi nimejifunza inabidi tujikite sana kwa maombi ili Roho Mtakatifu abaki nasi katika maisha yetu. Sijajua wewe umejifunza nini, lakini nina matumaini kabisa utakuwa umebarikiwa. Matangazo haya yalikuwa yakikujia moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa, lakini pia nina imani kabisa utaendelea kubarikiwa pia hata pia katika vipindi vingine vinavyofuata. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja. Endelea kuwa nasi na kutufuatilia katika matangazo ya moja kwa moja ambayo tutakuwa tukikuletea. Lakini pia kabla tujatamatisha kipindi hiki, nimkaribishe mchungaji ili aweze kutufungia kwa ombi kwa ufupi sana.
Amina. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakubariki mno, tunasema asante, umetujalia, umefungua mioyo yetu na masikio yetu hata tumeweza kusikia neno lako la uzima. Asante kwa asubuhi njema, asante kwa msikilizaji wangu na mtazamaji ambaye Mungu ulimpa kibali hiki.
Lakini pia niseme asante kwa ajili ya watangazaji wangu ambao wamehusika pamoja nami kukirusha kipindi hiki. Mungu tunakushukuru kwa uzima. Mungu tunakushukuru kwa baraka ambayo umetubarikia. Tunapohitimisha kipindi chetu tunahitaji neema yako ikapate kuwa nyingi juu yetu. Roho wako Mtakatifu kamwachilie kwetu na kwa kila mmoja. Baba, husika nasi, tutangulie, tuongoze. Walinde watu wako na kuwatunza. Bariki nchi yetu ya Tanzania. Mungu tuonekanie, endelea kutupatia majibu yaliyo sahihi, maana wewe Mungu unayo majibu yaliyo sahihi. Wanadamu tunapokosa majibu, wanasiasa wanapokosa majibu, wewe Mungu unayo majibu. Baba, husika na taifa letu, husika na nchi yetu. Tuongoze Bwana, ukatulinda na kututunza. Baba, tunakubariki kwa yote katika jina la Yesu Mwokozi. Amina.
Amen.
Amina.
Na matangazo haya ndipo tutakuwa tumefikia tamati ama ukingoni katika kipindi hiki, lakini pia bila kusahau waliofanikisha matangazo haya kuwa hewani. Mungu aweze kuwabariki sana, lakini waweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii hususan Facebook, YouTube, kule na Instagram kwa kuandika Habari Star TV au TumsifuMungu, nako utatupata tukiwa mubashara kabisa. Watu wengi wameendelea kutuma maswali, lakini pia ninawasihi tu usikose katika kipindi kifuatacho wiki ijayo katika kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu. Mungu akubariki sana, nikutakie Jumapili njema na yenye mafanikio tele katika maisha yako. Bye bye.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.